Lakini kwa leo hii nilikuja nitembelee mradi wetu huu, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nawashukuruni sana kwa mapokezi. Mheshimiwa Mbunge, nawashukuruni sana kwa mapokezi. Leo nimekuja nyumbani. La kwanza, pokeeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Anajua mawaziri tuko na ziara, kila waziri anatembelea miradi kwa niaba yake. Na kama mnavyojua, amesema mbunge hapa, miradi imetekelezwa mingi sana kila kona. Si rahisi, si rahisi kihivyo, hata ngazi ya wilaya tu kutembelea miradi ile yote siku moja. Kwa leo tutafanya hapa, lakini tutaendelea, na nimeambatana na timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Fedha. Wapo wanaosimamia bajeti nzima ya serikali, wapo wanaosimamia bajeti upande wa mkoa wa Mwanza kama mlivyowaona, lakini wapo wanaosimamia masuala ya manunuzi. Mtendaji mkuu yuko hapa, kuna baadhi ya vitu vinavyohitaji ufafanuzi wa hapa na pale, yuko hapa, na wapo wanaosimamia sera, wamesimama pamoja na wale wa bajeti. Kwa hiyo hii ndo dhana halisi ya ziara hii, lakini kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na waheshimiwa wabunge wametangulia kusema, tuendelee kumwombea rais wetu na kumuunga mkono. Kazi anazofanya zinaongea mengi, ni kazi ambazo zinaonekana. Sasa tunapoelekea karibu na uchaguzi, maneno huwa yanakuwa mengi, lakini Rais Samia amejitofautisha na wanasiasa wengine, maneno kidogo, vitendo zaidi. Aliongea wakati anapokea nchi kwamba ataendeleza miradi iliyopo na ataleta mengine mipya. Katika kipindi cha miaka mitatu tu haya yameonekana. Mfano mmoja amesema mbunge hapa, wakati anapokea kijiti, hili soko lilikuwa ngazi ya msingi msingi hapa, na lilishakwama siku nyingi, lakini miaka mitatu baadaye mnaona jengo hili la kisasa likiwa limekamilika, na hii itatengeneza uwezesho kwa mwananchi mmoja mmoja atakayefanya shughuli hapa za kujiletea maendeleo. Lakini si hilo tu, tulikuwa na shida ya umeme, na ninyi wa kwenye majiji pakitokea shida ya umeme ndio mnakuwa na shida zaidi. Na umeme kilichokuwa kinapungua ilikuwa ni umeme wenyewe, sio nguzo, ni umeme. Umeme ni ile nishati, sio nyaya wala sio nguzo. Rais wakati anapokea nchi, umeme bwawa la Mwalimu Nyerere lile lilikuwa limetekelezwa takriban asilimia 37 hivi, ambayo ni mobilization, ni kujiandaa. Lakini tunavyoongea hivi sasa bwawa limekamilika takriban asilimia 99 na megawati zaidi ya 700 zimeshawekwa kwenye grid. Ndio maana sasa ile hali tuliyokuwa nayo ngumu sana ya mgao wa umeme sasa hatuioni. Kazi za Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini si hiyo tu, tumeona reli. Reli wakati anapokea ilikuwa kama asilimia 54 hivi, kitu kama hicho. Lakini tunavyoongea Dar es Salaam mpaka Dodoma tayari imekamilika na imeshaanza kutumika. Imeshaanza kutumika na mimi nimeipanda. Ni reli ya kisasa sana. Reli ya aina hiyo nimewahi kuipanda siku moja, nilikuwa natokea Washington DC kwenda New York. Yaani ndio inapatikana Dar es Salaam kwenda Dodoma. Na siku si nyingi nimeona pia hapa tayari hapa tuta limeshapanda, ujenzi unaendelea, kipande cha Isaka Mwanza na vipande viwili vinavyounganisha Tabora Isaka na Tabora Dodoma. Na yenyewe ikishakamilika kutoka Dodoma mpaka hapa Mwanza, nikiazima sauti ya lile semaji la Simba, mtakuwa mkinywa chai hapa Mwanza, mkiingia tu kwenye reli wa mko Dodoma. Ikishakamilika hiyo, mtakuwa mnakunywa chai, ukishaingia tu kwenye reli, kwenye treni ile, wa uko Dodoma. Chakula cha mchana unakula Dodoma. Kwa hiyo itafungua hii senta ya kanda ya ziwa kibiashara na itawawezesha Watanzania muweze kujiletea maendeleo kwa kasi zaidi. Lakini ninyi pia mna mradi mwingine mkubwa wa kielelezo hapa. Wakati Rais Samia anaingia ulikuwa umeshatekelezwa takriban asilimia 22, daraja la JPM. Sasa tunavyoongea upo zaidi ya asilimia 90.
Kama 93 hivi umekamilika, na ina siku si nyingi utakamilika kabisa kabisa. Siku si nyingi utakamilika kabisa kabisa. Na lile daraja jinsi lilivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na mimi ninavyowafahamu ndugu zangu, watakuwa wakifika pale kwenye daraja wanaachia usukani, wanasema liabona genzela, liabona genzela, kwa sababu daraja limenyoka. Daraja limenyoka viwango vya kwenye video. Hiyo ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa wenzetu wakija wakaongea ongea, hiyo ndio kazi wanayoiweza. Lakini kazi ya kutenda Dr. Samia ameshatenda, na nchi inasonga mbele tena kwa uelekeo sahihi, tena kwa kasi iliyo sahihi. Na hii nimetaja baadhi ya miradi, lakini Mheshimiwa mbunge amesema kuhusu huduma za jamii, mkuu wa wilaya amesema taarifa hii hapa yenye peji takriban 60, kazi zinazoendelea. Juzi nilikuwa Misungwi pale wilaya jirani hapa ya Mwanza, miradi ya maji inaendelea. Maeneo ambayo miradi ilikwama sana ya maji inaendelea ili wananchi wale waweze kupata huduma zile. Lakini tuna miradi mingine chungu nzima ambayo tutazindua. Kuna chuo kimoja kinajengwa hapo kikubwa, kitakuwa kikubwa kwa ukanda huu wa kanda ya Ziwa, na hiyo itaendelea kuiheshimisha na kuiweka kwenye ramani kanda ya Ziwa. Lakini uwanja wa ndege hapa tayari maombi ya ndege za kimataifa zimeshaomba kuanza kutua Mwanza. Tuona sema ha wewe, mandege kabisa yale makubwa yanayotua sijui wapi huko yataanza kutua hapa makao makuu ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni kubwa ambalo linastahili tuendelee kumuunga mkono rais wetu. Lakini pia mna mbunge makini sana hapa, mbunge wenu ndugu yangu mtoto wa mjini yuko hapa, kazi yake ni kubwa sana, na mimi kwa sababu ni ndugu yangu huwa hahitaji appointment kuja kuniona, anakuja. Yeye akiona kuna jambo linahitaji fedha wala hahitaji appointment, ananyoka tu wa ameshaingia kwa waziri wa fedha. Kama linahitaji kwenda kwa waziri mkuu ananyoka tu wa anaenda. Kama linahitaji kwenda kwa naibu waziri mkuu, hiyo ndo kabisa. Si unajua kikwetu Kisukuma hamnaga appointment, ukimkuta mwenye nyumba ndo appointment yenyewe ile, wa anakwenda. Hivyo hivyo na ngazi zingine. Kwa sasa muendelee kumuunga mkono, muendelee kumuunga mkono. Mmeona kasi kubwa ambayo imefanyika katika utekelezaji wa miradi. Nitasema zaidi kwenye mkutano wa hadhara pale. Maana yake hapa ndo wanakujaga na wengine wengine. Ni azima na hapa sauti ile ile asemaji. Uchaguzi utakuwa umefika. Hadhi ya jiji ni mbunge wa aina hii. Lakini anaungwa mkono na dada yake ambaye anasimamia mkoa mzima, mbunge wa viti maalum. Na yeye ni mbunge makini, akina mama msimwangushe na yeye. Ni mbunge makini akishirikiana pamoja na mbunge wa jimbo, lakini mnaye na meya. Na meya amegusia pia kwamba ameshawapokea na watoto wa kutoka kule Singida. Na mimi ninapomfahamu meya tangu zamani, si mtu mwenye roho mbaya. Si mtu mwenye roho mbaya. Na hata wale waliomuonea onea juzi, sisi si ndugu zetu, kwa hiyo ile adhabu asiihamishie kwetu. Kwa hiyo tutaendelea kuongea mengi tutakapokutana kwenye uzinduzi wa hii miradi. Mimi niwatakie kila laheri katika kazi zetu, lakini kazi kubwa inafanyika na sisi tuendelee kuiunga mkono. Mkataba uliopo kati ya serikali na wananchi ni maendeleo, na hiyo kazi Mheshimiwa Rais anaifanya kikamilifu. Na wenye ilani chama nawaona hapa, viongozi wa chama, ilani inatekelezwa kikamilifu, maana hawa wenye chama hawa viongozi wa chama wao ndio wenye duka. Sisi huku serikalini wanatuweka tusimamie, tunauza biashara yao. Kwa wao wanakagua kama tumeweka bei sawa sawa, kama tunawasikiliza vizuri wateja wao, na nikuhakikishie kazi inafanyika kikamilifu. Inafanyika kikamilifu. Ilani inatekelezwa kikamilifu kabisa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa tutakuwa na mkutano rasmi leo hii, itoshe kwamba tumewasalimia. Tutaongea mengi zaidi tutakapokuwa pale mkutano ulio rasmi.